Amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana aliyokuamuru. Unasikia? Sasa Sauli shida yake hakulishika. Hapo ndio anguko lake. Ndiposa maandiko pale tunasoma, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia ile ya pili, hati inasema ile mbili ngapi? Tatu. Sikia vile inasema. Hati mbili ile tatu inasema hivi, ati basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akistawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea ikidhoofika. Nini kinachofanya nyumba ya Sauli inadhoofika? Biashara inadhoofika, ufalme wake ukadhoofika, kazi yake ikadhoofika. Yaani kudhoofika ni kudhoofika, hakuna kuendelea. Kuna watu yani unasikia anakwambia, pastor, biashara yangu sijui imeanguka, oh sijui mara huku kisirani kwa watoto, mara yani unakuta una vitu unauliza wapi ninatokea. Msikilizaji wangu, nataka nikwambie kuna nafasi nyingine Mungu atakupatia. Nafasi hii unapolisikia neno hili leo, nataka nikushauri, anza na Bwana katika jina la Yesu. Anza na Bwana katika jina la Yesu. Kwa haraka tu, kwa haraka nataka tuangalie kidogo kumuhusu sasa Daudi. Kidogo tu. Kufanikiwa kwa Daudi. Wewe umesikia anguko la Sauli. Sasa sikia pale mwisho tumesoma Mungu anamwambia Samueli anamwambia Daudi, anamwambia Samueli, Samueli anamwambia Sauli, Samueli anamwambia Sauli, Mungu amejitafutia mtu mwingine. Na huyu mtu Mungu amejitafutia ni nani? Ni huyu anaitwa sasa Daudi. Unajua Mungu anamtuma Samueli, nenda sasa kwa Yese, kuna mtu ambaye ameupendeza moyo wangu. Sasa Daudi ameupendeza moyo wa Bwana kwa nini? Daudi, hebu angalia mpendwa, Mungu ukilishika neno lake na ukimwamini hata katika hali yoyote, Mungu ni mwaminifu na Mungu si dhalimu. Mungu lazima atakubariki na lazima atakuinua katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Daudi. Sasa Samueli anatumwa na Mungu, anamwambia Mungu anamwambia Samueli, nenda kwa Yese ni na mtu. Samueli anamwambia Mungu, mimi naogopa, maana Sauli sasa tayari amekuwa na uasi, akijua nimetia mtu mwingine mafuta ataniua. Mungu akamwambia okay, basi chukua mwana ndama, nenda naye, waite watu wa nyumbani mwa Yese na watu waambie ya kwamba nimekuja kumtolea Mungu dhabihu, kwa hivyo njooni kwa dhabihu. Kwa hivyo akaenda kana kwamba anaenda kuabudu, na alipofika pale katika kuabudu, Biblia inasema akamwambia Yese, watoto wako, akaanza kuwaita moja moja, lakini Mungu amwambia huyo siye, mpaka alipofika mtu mmoja wa mwisho. Yese akaulizwa, watoto wako wako wote? Akasema yuko mmoja anaitwa Daudi, yako machungani. Daudi alipoletwa akiwa anapanda, maandiko anasema Roho wa Mungu akamwambia Samueli, huyo ndiye mtie mafuta. Kijana mfupi mdogo mwekundu akapanda, alikatiwa mafuta. Bwana asifiwe, kuwa mfalme. Hebu nikuulize kitu. Sauli anatiwa mafuta, Samueli anatiwa mafuta akiwa mchunga kondoo, mtu anayechunga kondoo. Wewe unajua watu wale wako kule msituni, kule Maranu, kule Kreti, wewe unajua wale watu wanachunga. Yani maisha ya kuchunga si maisha rahisi, ni maisha ya kula poro, ni maisha ya kuvaa nguo za kuraruka, maana kule kuna miti inaitwa vikwata inapasua nguo, saa ingine mbuzi zinaingia kwenye mashamba ya watu, ng'ombe. Kwa hivyo ni kazi nzito, lakini Mungu haangalii kile cheo ama ile kazi Daudi anafanya. Hapana, yeye ameona mtu ambaye anapendeza moyo wake, mtu aliye na neno, mtu anayemkiri Bwana, mtu ambaye anashuhudia uwepo wa Mungu, mtu aliyekuwa na imani ya Kristo. Oh, Mungu akaguswa moyo wake, akasema nenda. Bwana asifiwe. Angalia Daudi anatoka kule, hata alipomwagiwa mafuta Bado alirudi kwenda kuendelea na kazi yake ya kuchunga. Yaani ungeweza kuona hakuna kitu chochote. Wacha mpendwa nikwambie, unapotii sauti ya Mungu na kumfanyia Mungu kazi, kunaweza kuonekana kana kwamba hakuna chochote kinachoonekana, lakini wacha nikwambie, wewe ni kama vile mwanamke mjamzito anavyobeba mimba, hajui vile mtoto anavyoumbika. Yeye anajua amebeba kitu, hajui yule mtoto ako na mkono ama ako na miguu ama ako na kichwa ama hana kichwa, yeye hajui. Maana kama vile mwanamke mama mjamzito asivyojua ukuaji wa mimba, ndivyo hivyo kazi za Mungu haziwezi kujulikana. Baada tu ya kuzaa ndio anasema wow, nimezaa mtoto handsome, nimezaa mtoto mzuri, ana viungo vyote, anamtukuza Bwana. Haleluya. Hivyo ndivyo na wewe ambao unamfuata Mungu, kuna vitu unaweza kuwa unafanya, unauliza Mungu ako wapi? Mungu ako anakuja katika jina la Yesu. Biblia inasema kufanikiwa kwa Daudi, kile kilimfanya Daudi afanikiwe na akastawi ni kulishika neno la Mungu. Maana Biblia imesema, tuangalie tule mstari wetu ule Samueli wa pili, hapo ndio kimebeba ujumbe wetu. Samueli ule wa pili mstari ule wa mlango ule wa 3 mstari 1 unasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini Sauli. Sasa kustawi, neno kustawi ni kufanikiwa. Sasa Daudi akaendelea kustawi. Ndiposa Daudi unakuta anakuja leta ukombozi wakati watu wameteseka wakiogopa Goliath. Daudi amekuja maana amejaa imani, amejaa Mungu, amejaa nguvu ya Mungu, maana neno la Mungu lilikuwa juu yake, na anajua kwamba vita si vyake, vita ni vya Bwana, na Bwana hawezi kushindwa na huyu Goliath. Mtu anaye Nataka nikwambie wewe ambaye umeokoka, ukilishika neno, hata wale wanaabudu miungu watakapoinuka hawatakushinda, kwa maana Mungu ni moto ulao, katika jina la Yesu. Hallelujah. Sema amina hapo mahali ulipo. Naamini ya kwamba unaendelea ukibarikiwa. Naamini kuna kitu kizuri Mungu anakifanya hata sasa katika maisha yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo Daudi akaendelea kustawi. Siri ya Daudi kustawi ni nini? Tuangalie wa Joshua. Hallelujah. Tuone siri ya Daudi kustawi. Yoshua mlango 1 mstari wa 8 unasema nini? Unasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Hallelujah. Glory to God. Yaani Biblia inasema kitabu hichi cha Joshua, neno la Mungu halibadiliki. Mungu alikuwa anaongea na Joshua, anamwambia Joshua siri moja ambayo itafanya ufanikiwe. Mbele kuna majitu, mbele kuna vitu vizito. Mpendwa, wacha nikwambie, shida yako ni kwamba wewe umeondoa macho yako kwa neno la Bwana, unaangalia majitu. Wacha nikwambie, angalia neno la Bwana linavyosema, watakapokuja kwa njia moja watakimbizwa kwa njia saba. Hallelujah. Biblia inasema Mungu akamwambia, hii ndio ilikuwa siri moja ya Daudi kustawi. Daudi akaendelea akistawi, akaendelea akistawi, maana neno la Mungu kwa Daudi sema, neno nimeliweka moyoni mwangu ili nisiku neno lako, maana neno la Bwana likiwa ndani ya moyo wako, utakuwa salama. Neno la Bwana nimeliweka moyoni. Biblia inasema tazama, neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani kila akikanyaga anakanyaga neno. Haleluya. Hebu angalia siri ya Daudi kufanikiwa. Nini kinafanya Daudi anafanikiwa? Ni kwa sababu neno la Bwana, the word of God, lilikuwa katika maisha yake. Anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu. Leo nini kimejaa ndani ya moyo wako? Leo kiondoe kilichojaa ndani ya moyo. Kuna vitu vingi vinaweza jaa ndani ya moyo wako. Unaweza jazwa makwazo, unaweza jazwa kukasirika, unaweza jazwa kununa, unaweza jazwa hasira.
Leo katika jina la Yesu, Mungu akaviporomoshe vyote, viondoke hasira, iondoke kila kilicho cha shetani kiondoke. Neno la Mungu lipate nafasi katika jina la Yesu ndani ya moyo wako. Daudi akasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kila mahali anakanyaga neno linatangulia. Hallelujah, glory, hallelujah, utukufu kwa Bwana. Daudi alikuwa na siri ya ushindi. Neno Daudi alijua siri ya kushinda hata vita vijapoinuka. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, moyo wangu hautaogopa, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Moyo wa Daudi ulijaa imani, alijaa faith, hakuwa na hofu tena, alijaa nguvu ya Mungu, hakuogopa hata michongoma ijapoinuka, maadui walipoinuka, Daudi alikuwa imara, maana ndani yake alikuwa thabiti. Mtu aliyejaa neno la Mungu hofu hakuna, maana Biblia inasema hatukupewa roho iletao hofu. Haleluya. Roho ambayo inaleta hofu haiwezi kufanya ukapiga hatua. Ila ukitaka kupiga hatua, hofu inaongea, inakwambia usijaribu. Hata ukitaka kufanya biashara unaambiwa hapo hakuwezi kufanya biashara. Hata kuna watu walifanya walikufa, hata kuna watu walijaribu hawakufanikiwa. Oh, mtu aliyejaa neno, hofu inatupwa nje na anasimama na anaanza kutembea kwa imani na anaanza kukanyaga michongoma, anakanyaga michongoma, misumari, anavunja kila kuta na anakwenda katika jina la Yesu katika nafasi nyingine. Leo nataka nikwambie mpendwa ya kwamba njia moja ya kufanikiwa, njia moja ya kufanikiwa, lishike neno la Kristo, maana maandiko yanasema, neno la Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika Wakolosai. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Neno la Kristo likae kwa wingi. Mungu anataka neno lijae ndani yetu katika jina la Yesu. Siku za leo watu wengi hasa waliookoka hawana neno, wamebeba maneno, wamebeba vitu vya kuonekana. Maana neno la Mungu likijaa, utakuwa mtu wa kutembea kwa imani, hautakuwa mtu wa kutembea kwa vitu vya kuona. Leo watu wengi hawana imani, watu wengi wamebebwa na hadithi za uongo, wamebebwa na vitu vya aina mbalimbali. Wacha nikwambie, usijenge imani yako juu ya vitu, maana kuna watu wengine wamejenga imani zao juu ya maji, wengine wamejenga imani zao juu ya vitambaa, wengine wamejenga imani zao juu ya chumvi. Hizo zote wacha nikwambie ni, lakini jenga imani ndani ya neno la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mtu mmoja akamujia Yesu akamwambia, mtumishi wangu ni mgonjwa Bwana Yesu. Yesu akamwambia, nenda, nitakuja nimponye. Yesu akamwambia, nitamponya. Lakini mtu yule akamwambia, Bwana, mimi ni mtu niliyoko chini ya mamlaka, naelewa jinsi mamlaka inavyofanya kazi. Yesu hauhitaji wewe kuchukua muda wa kuja. Naamini wewe ni mtu mwenye mamlaka. Mimi hata mwenyewe nimeweza kufanya exercise ya mamlaka. Humwambia huyu nenda, uenda, huyu njoo, huja. Naamini hata wewe ukisema neno magonjwa yanakutii. Ukisema neno mambo yanabadilika. Ukisema neno kitatokea. Yesu akaangalia wanafunzi akashangaa, akasema, wow, sijaona imani kubwa kama ino katika Israeli. Kwamba mtu huyu ako na imani, nikisema neno tu muujiza utatendeka. Yesu akamwambia, nenda na iliwe kama jinsi ulivyoamini. Na mtu yule alipokwenda akamkuta mtu wake amepona. Oh, akakuta mtu wake ni mzima, aliyekuwa amepooza, aliyekuwa na miaka mingi kitandani, aliyekuwa amefinyika, lakini kwa neno lenye mamlaka aliamini, akajua Yesu ni neno, Yesu ni nguvu ya Mungu, neno la Mungu ni nguvu. Na tena kwao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tulioamini neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Mpendwa, nataka niweze kumalizia ya kwamba mchana wa leo naamini umesikia kwa mapana na marefu. Naamini Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Sijui ni hali gani unapitia. Mimi naamini Jumapili ya leo liko jambo ambalo Bwana amekutendea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Liko jambo Bwana amekutendea katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wale wote ambao tumeendelea kushirikiana katika kupitia njia hii ya mtandao, katika jina la kupitia njia hii ya televisheni. Mungu akubariki mahali popote unanipata, mahali popote. Asante. Namuona Steven Maganga, Mungu akubariki sana. Ndugu Steven Maganga, Mungu akubariki sana. Asante, asante mwanangu kwa kufuatana na mimi, na kushukuru sana. Karibu tena, endelea kubarikiwa hapo nyumbani ulipo, naamini unabarikiwa. Hata wewe mwingine ambao bado hujatuma, na hebu tuma tu message nami nitaziona. Namuona mwingine hapa anaitwa Tony Mwandaka. Asante Tony Mwandaka, Mungu akubariki sana na kupata pata kabisa. Mungu akubariki. Pia namuona hata dada Diana Webala, Mungu akubariki sana Diana. Nimeona hapo pia Gilbert pia Nuru, Mungu pia akubariki katika jina la Yesu. Endelea kutuma nami nitachukua nafasi ya kuwaombea wale wote wanatuma katika jina la Yesu. Nitaendelea kukuombea. Asante kwa kuwa unafuatana nami moja kwa moja. Asante Steven Maganga, Mungu akubariki sana Steve. Asante Tony Mwakalenka, Mungu akubariki sana, na Nura, Mungu pia akubariki, na pia Diana Webala, Mungu abariki. Na wapata kabisa ya kwamba tuko pamoja na Mungu akubariki mahali popote ulipo, ambapo ulipo katika eneo lolote, endelea kutuma hizo nami nikiona nitaendelea kukuombea. Asante kwa sababu ya vile tunavyomalizia. Wacha nikuombee alafu na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wamelisikia neno lako Mungu wa mbinguni. Nami Bwana nakushukuru kwa sababu ya kipindi hichi. Bwana, asante kwa hii ibada ya kipekee ambayo Baba umefanya, na Baba umetutembelea kwa njia kubwa. Asante kwa sababu Bwana wa mabwana, nimelinena neno lako limekwenda hewani, na watu wako manyumbani wamelipokea na hata kubarikiwa. Watu wako wamekwenda katika viwango. Baba, naamini ya kwamba wameongezeka katika imani, na sasa Bwana hakuna kushuka, ni kupanda katika maisha yao. Mungu, naamini ya kwamba neno lako ni nguvu, neno lako ni taa, neno lako ni mwangaza. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Mahali unamulika hakuna giza linaweza kufaulu, katika jina la Yesu. Mungu asante, naombea kituo hichi Bwana, naporusha Bwana mawimbi haya, Mungu kikabarikiwe kituo hichi. Wacha Bwana kiendelee kupanuka na kila hitaji la kituo hichi kiweze kupatikana katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nasema asante, asante Bwana, tunakubariki, tunakutukuza. Pengine uko hapo wewe ni mgonjwa, amini tu mahali unaumwa, amini neema Mungu itakuponya, maana Mungu anaamini unapokuwa na imani kwake anakuponya. Shika kama ni tumbo lako, ni kichwa, ni kokote, weka na Mungu atakubariki. Baba wa mbinguni, nasema asante kwa sababu ya watu ambao hawasikii vizuri, wale wagonjwa, haijalishi ni magonjwa ya aina gani, Yesu wewe unaponya. Yesu Kristo wewe unaponya. Yesu wewe ndiye mponyaji, na achilia neno lako likawaguse, likawaponye katika jina la Yesu. Kila hofu na hatari zote nazipinga katika jina la Yesu. Anayesumbuliwa na nguvu zote zikatoweke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Pendwa msikilizaji, naamini ninapomalizia uko hapo na haujaokoka, unasema Pastor, nimesikia ujumbe nami nataka kumpatia Yesu maisha yangu. Naomba tu ukalifuatie ombi hili nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba siku ya leo futa jina langu kwa kitabu cha shetani, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Baba, nasema asante, abarikiwe aliyefuatia ombi hili nyuma. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Basi msikilizaji, Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa na ibada hii ya baraka, na tunafika mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Na mimi umebarikiwa. Majina yangu naitwa Pastor Morris Msangi ama Reverend Msangi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana tunapoendelea kushirikiana kupitia njia hii. Na Jumatano nitakuwa tena hapa kwa ibada ya mtandao ama ibada hii kwa njia hii tunayoitumia kila Jumatano na Jumapili, na Mungu atatubariki. Na wakati mwingine pia siku za katikati kama ya Ijumaa pia tunakuwaga na maombi, naweza kuwasiliana na wewe, na Mungu abariki sana. Asante nyinyi nyote ambao mmenifuatilizia. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Sijui mwelekezi wangu kuna majina mengine? Amen. Basi Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya mwelekezi wangu, ananiambia mambo ni yako sawa. Mbarikiwe sana. Shalom. Amina. In Jesus name.